Wanafunzi 6 walifariki dunia kwa ajali ya maji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alituma rambirambi milioni 30 kutokana na yale maafa. Nikawaambia Watanzania na Wanarorya, jamani, maafa yasingetokea kutokana na lile bwawa, milioni 30 zisingetumwa kama rambirambi. Milioni 30 haiendani na thamani ya wale watoto waliofariki. Halmashauri tukakaa tukakubaliana, twende tukachimbe kisima pale. Aliwahi kufariki mtoto mmoja kabla ya wale 6, watoto wawili walitangulia, jumla kuna watoto 8. Hebu tuchimbe kisima pale isaidie wale wanafunzi na jamii katika kitongoji kile. Halmashauri tukatenga milioni 10 kutoka mapato ya ndani, tukasema basi tupeleke tupate cha kuanzia. Mpaka wa leo, mpaka hivi sasa hicho kisima bado. Saa zingine tuvae uhusika wa machungu na mahitaji ya wananchi. Niombe RUWASA, ofisi yako, mamlaka inayohusika na maji na visima, tuvae uchungu, tuvae uhusika wa wananchi. Wazazi wale 8 wamepoteza watoto wao kwa sababu ya shida ya maji. Madiwani tumepitisha milioni 10 tupeleke pale ikatatue tatizo la wananchi, tuliwewa na uchungu, lakini utekelezaji umekwama. Tatizo ni nini? Wafe tena wengine 10, rais atume tena rambirambi milioni 30. That is not a business. Tufike wakati tutende, tutekeleze, wananchi waone serikali yao imewajali. Madiwani wamefanya sehemu yao, fedha wametenga, swala kwenye utendaji, utekelezaji. Na kama kuna shida, rudi sema milioni 10 haitoshi, tupe mchanganuo, mahitaji halisi ni milioni ngapi? Madiwani tukae tuseme wale ni Watanzania waliofariki pale, watakaoendelea kufariki pale ni Watanzania wale wale, ni Wanarorya wale wale. Hebu tuwatendee yaliyo mema, tuwaokoe na yale maafa. Tupo tayari kufanya hivyo. Sijafurahishwa kuona kama kila siku tunazungumza kisima cha Uchuna alafu hakuna utekelezaji. Hata leo imeulizwa lakini majibu hayakutolewa. Tujali maslahi ya wananchi, tukatatue kero za wananchi. Tusisubiri misiba tupeleke rambirambi za mamilioni wakati tumeshaona kuna hatari pale. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la wilaya Rorya sijafurahishwa na baraza hili lilibariki milioni 10 kasaidie, mpaka leo bado. Hapana, hii ni hapana. Kuna mambo ya kuchukua kwa uhalisia wake. Vaa kile kiatu. Watoto wangapi wanasoma, wananchi wangapi wanahangaika, wanapata changamoto za pale. Hatupaswi sisi kuendelea kuvumilia shughuli kama hizo, shida kama hizo. Tuna nafasi ya kushauriana. Leteni taarifa, shida iliyopo semeni, sema, wasilisha. Sisi tutavaa hicho kiatu, mimi nitavaa hicho kiatu, baraza litavaa hicho kiatu, mkurugenzi hajashindwa. Leo hii tusika tunajadili tena habari ya maji. Tulitoa zile fedha kurahisisha mchakato. Tuliomba tukatembelee, kamati ikajiridhishe, hatukufika huko, which means hatujui chochote kimefanyika. Mimi nafikiri kupitia baraza hili hapa, RUWASA na timu yako, injinia anayehusika kuratibu zoezi hilo, chukueni jambo hili kama jambo linalohitaji Huduma ya haraka wananchi wafikiwe. Chukueni jambo hili, kama mna mkwamo, mna shida, mmekwama, njooni tuzungumze.